Takriban miezi 7 baada ya kufutiliwa mbali kwa mradi wa kampuni ya Adani wa kujenga na kukarabati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga amejitokeza na kuonyesha kusikitishwa kwake kutokana na kufutiliwa mbali kwa mradi huo, akibaini kuwa taifa la Kenya lilipoteza nafasi muhimu ya kuboresha na kuimarisha sekta ya usafiri wa anga.
I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really and very unfortunate. We brought in the Adani, they brought all this politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant.
Raila akitaja baadhi ya mataifa jirani yanayopiga hatua muhimu kuendeleza sekta hiyo, akibaini kuwa Kenya ina uwezo wa kuwa nchi bora zaidi kwa usafiri wa anga barani Afrika na kutaka serikali kubuni njia zitakazosaidia kuboresha sekta husika.
Look at Addis Ababa. It's going, and now they're putting up a new big airport. So Addis Ababa is going to be the hub around. Ethiopian Airlines is the dominant airline now on the continent. Kenya Airways can do the same. Kenya Airways can be the carrier in the continent because South Africa went down. But we are not doing it. KQ can be making losses so long as it's bringing people to our country. Put up a big airport in Nairobi. If you don't do it, Rwanda is going to do it. The Kigali will become the hub around here.
Ametoa wito kwa Wakenya kutafuta njia za kusuluhisha tofauti zinazojitokeza ili kuliendeleza taifa, huku akiwataka viongozi kuhakikisha sera wanazozibuni ni kulingana na mahitaji na maslahi ya wananchi.
I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first. It is my hope that this policy and performance review could lead to a better understanding and ownership of the government by the people. I would say that going forward, everything has to be about the people, not the leaders.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa wito kwa viongozi kushirikiana katika kufanikisha miradi inayoendelezwa na serikali, akiwataka kuwajibika na kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
We must, as the executive, forge proper and constitutional relationships with the executive and the legislature. But also, more importantly, vertical relationships between those entrusted with public positions and how they relate with members of the public, our accountability to the people of Kenya.
James Mwangi, Undugu TV.